Na kwingineko, tume ya uchaguzi nchini IEBC imetilia shaka uwezekano wa kuratibu mipaka na kubuniwa kwa maeneo bunge mapya 70 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kulingana na tume hiyo, zoezi la kukarabati upya mipaka iwapo litang'oa nanga mara moja halitakamilika kabla ya mwezi Machi mwaka ujao, kipindi ambacho hakitoshi kushughulikia maandalizi mengine ya uchaguzi mkuu, ikiwemo kuhakiki sajili ya wapiga kura na kuorodhesha katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Mojawapo wa vichocheo vikuu vya mchakato wa kuifanyia marekebisho katiba kupitia BBI ilikuwa ni kutegua kitendawili cha uwakilishi sawa na ugavi wa rasilimali za umma. Wahusika wakuu wa BBI katika mswada wa marekebisho ya katiba wakipendekeza kubuniwa kwa maeneo bunge mapya 70 ili kufikisha 360 idadi ya maeneo bunge nchini, zoezi ambalo lingewafaidi wenyeji wa kaunti 28 zilizo na wingi wa watu ikiwa Wakenya wangeidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi. Na kando na rege ya BBI kuzimwa na mahakama kuu, tume ya uchaguzi nchini IEBC inasema zoezi la kuratibu upya mipaka ya maeneo ya uwakilishi ni kibarua telezi.
So are you trying to tell Kenyans that there is no way we can have new constituencies in place before we conduct August 2022 elections?
Where we have reached, Mr. Chairman, even if we are to calculate and say, for example, Mr. Chairman, we are to do boundary delimitation, how long will it take? And whether within 1 year we can be able to complete the same and use the report for the purpose of general election. I don't see it feasible that we'll be able to do boundaries now and complete it and use the same in the general election.
Baadhi ya maeneo bunge yana mamia ya maelfu ya wapiga kura waliosajiliwa na hupokea mgao sawa wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF, miongoni mwa minofu mingine kutoka kapu la hazina ya kitaifa. Swala la BBI likisubiri kutatuliwa na mahakama ya rufaa.
Kasarani, I was given an example, Kasarani at 398,000, like five of them above, seven above 250. Chair, what we're telling these people is that before 2027, they have no hope for equitable representation.
Should the law change, then we shall try as much as possible and comply with the law. Now, that is as far as that matter is concerned. And I think I would not want to tell the country that we shall do this or we shall manage this within the limited time. But we are a creature of the law. Let's wait and cross the bridge when we get there.
Tume ya IEBC ikitarajia kuwa na sajili ya wapiga kura wasiopungua milioni 25 kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao. Ongezeko la idadi ya wapiga kura pia litailazimu IEBC kuongeza vituo vya kupigia kura hadi 53,000.
As you all know, the law requires that a polling station should not have more than 700 voters.
Bajeti ya uchaguzi mkuu ujao ni shilingi bilioni 40, lakini IEBC imetengewa shilingi bilioni 14.5 katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021 2022. Baadhi ya fedha hizi zikinuiwa kufadhili usajili wa wapiga kura, kuboresha mitambo ya uchaguzi na kulipa madeni. IEBC inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 2.79, ikiwemo shilingi bilioni 1.6 za mawakili na shilingi bilioni 1 za kampuni mbalimbali zilizotoa huduma za teknolojia ya kisasa na mawasiliano. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.